Wagara wagara mpoki buya kamina mwandagase.
Naam, Mr. Benson Mwakilembe.
Vipi bwana?
Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo
Mm.
huko tutokako ndugu yangu, tupo ndugu yangu. Wanasema amani amani kama mbinguni, lakini ndugu yako Santiago nakusalimia sana. Ulikuwa unasemaje bwana
Ndugu zako kwanza wamekubali. Hawa wanaongozwa na babu yako huyu nani? Mnamwita nani babu yako huyu?
Tinubu?
Tinubu sijui bora Tinubu. Bora bora sijui bora. Sasa wamekubali kuwa wao kwa amri ya Ufaransa pamoja na Marekani wataivamia Niger. Lakini tumeona
Kwa amri ya Ufaransa, kwa amri ya Ufaransa au wao, kwani Ufaransa walikuwepo kwenye kikao?
sasa ni nani yani wanaenda kuivamia Niger kwa ajili ya nani?
Kwa amri ya Ufaransa au wao kama ECOWAS?
Wao kama ECOWAS, lakini ECOWAS
Mbona umemweka Mfaransa?
sasa okay, ni lini ambapo ni jana juzi ambapo Marekani aliwafungia ECOWAS akaunti zao? Alifunga kwa sababu gani?
Si wameshindwa kusimamia misingi ya kidemokrasia?
Demokrasia gani sasa?
Sio ambayo ipo Afrika.
Kwa Afrika kuna demokrasia?
Sikuna Mwakilembe unataka kusemaje?
Nataka kusema wewe umenunuliwa wewe.
Yaani kwamba wewe wao wanaoongea mengine yote hayo.
Mm.
Mengine yote hayo kwamba demokrasia, lakini demokrasia ndio ipo.
Yeah.
Sisi yani mengine ambayo sisi tunaongea ni maoni tu.
Mhm.
Lakini demokrasia ndio ipo katika uhalisia, ndio hatutaki demokrasia kiini macho, utapeli ndio, lakini ndio kitu ambacho kipo on the paper.
Mhm.
Ndio kitu ambacho kipo on the practice kwamba tunaishi, tunachagua viongozi wetu kwa kutumia mifumo ya kidemokrasia ndio ipo.
Mm.
Sasa ukisema kwamba ECOWAS walivyokaa na wameamua kama walivyoambiwa na Wafaransa, sio wameambiwa na Wafaransa katika misingi yao.
Mhm.
Moja ya lengo kubwa la ECOWAS ni ku maintain prosperity, peace and security katika ukanda huo Mwakilembe. Nyie huko Afrika Mashariki, hapo Kongo, Felix Tshisekedi anataka azungumze na makundi ya waasi, yani M23 ndio aongee nao. Sasa unataka ukae na M23, watu ambao ni wauaji, uzungumze nao nini kama sio upumbavu? Unakuwa ni kiongozi wa aina gani?
Mhm.
Sasa Mwakilembe, sasa wewe ni kiongozi, unajua kuwa wewe ni kiongozi. Hao M23 wameua watu sana, wameua watu sana, wamesumbua sana mwaka wa 30. Kama rais wa nchi unataka eti uzungumze nao, eti ukae meza moja uzungumze na M23. Una haki gani ya yani which kind of president are you? Wewe ni rais wa namna gani?
Yeah. Mm.
Tumekuchagua uwe rais wa Kongo, uende ukabagaini na waasi,
Hapo sasa.
ukabagaini na watu ambao ni wauaji.
Mhm.
Sasa unakuwa wewe ni rais wa ni rais au wewe ni garacha? Yaani wewe ni rais au ni upuuzi tu?
Mm.
Mambo ambayo tunazungumza Mwakilembe
Mhm.
ni mambo mazito.
Mm.
Sasa ECOWAS wao, ukitoa mambo ya Mfaransa, ukitoa mambo ya Marekani, ukitoa mambo ya nini. So tukisema asivamie Mfaransa,
Mhm.
tukisema na ECOWAS wasivamie kwa sababu wao ni Waafrika wenzao, watumie mbinu za kidemokrasia.
Eh.
Mbinu za kidemokrasia zipi?
Mhm.
Mbinu za kidemokrasia zinasimamia juu ya utawala bora unaofuata katiba ya nchi,
Mm.
diplomacy, manake negotiation.
Aha.
Haya, ukija upande wa pili, haijalishi ilikuwa ni kibaraka au sio kibaraka.
Mohamed Bazoum. Lakini in a real sense ni mfumo gani uliomweka Mohamed Zuma madarakani?
Mm.
Si umeelewa?
Mhm.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Ni mfumo gani uliomweka Mohamed Zuma, huyo Mohamed Bazoum madarakani? Ni mfumo wa kidemokrasia.
Mhm.
Mfumo wa kidemokrasia, nani ambaye ameruhusu huo mfumo wa kidemokrasia? Ni wao wenyewe. Nani ambaye ni mfadhili wa huo mfumo wa kidemokrasia? Ni Marekani, Umoja wa Ulaya, Umoja wa Kimataifa, wote wao, Umoja wa Kimataifa, mabenki wote hao, mabenki ya dunia, mashirika yote hayo makubwa makubwa, wote hao ndio wasimamizi, ndio wao wapo pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba demokrasia inafuata vile wanavyotaka wao. Kwa hivyo tunafahamu kwamba demokrasia hii haina matunda Afrika, lakini je, katika uhalisia ECOWAS wanayo haki ya kuvamia au hawana haki ya kuvamia?
Mm. Mhm.
Ndio tujiulize sasa hapo. Ukiachia mbele yote kwamba ndio wametunyonya muda mrefu na nini, ndio, lakini je, ECOWAS wanayo haki ya kuvamia au hawana haki ya kuvamia?
Haki, unapoongelea haki unaongelea haki kivipi yani? Hebu.
Ya kuvamia na Niger kwenda kutoa uongozi, kutoa uongozi wa kijeshi na kurudisha uongozi wa Mohamed Bazoum, kiongozi ambaye alikuwa amechaguliwa kidemokrasia.
Mhm.
Sawa, kwa sababu misingi ya dunia sasa ni demokrasia.
Mm.
Kwamba viongozi tutawachagua kwa kupitia demokrasia, tutawapigia kura waingie madarakani.
Mhm.
Sasa kiongozi ambaye mmemchagua, mlimpigia kura akashinda, akaingia madarakani, baadaye mkampindua tena, mkampindua kwa sababu labda amekuwa, yani kwa sababu zenu kadha wa kadha, mkampindua, mkatumia njia ambayo sio ya kidemokrasia, wenyewe mmekuwa mpo sahihi, kwa dunia itawachia kwamba inakuwaje?
Mhm.
Kwa Mwakilembe, mimi ECOWAS watakiwa wavamie pa.
Kwa wewe uko na ECOWAS kuwa ECOWAS wanatakiwa wavamie pale.
Mimi siko na ECOWAS.
Mhm. Mbona umesema mwenyewe?
Mimi siko na ECOWAS.
Eh.
ECOWAS wanasimamia kile ambacho kipo on the paper.
Hiyo pepa ni
Wanasimamia kile ambacho kipo kwenye katiba yao, katiba ya ECOWAS, kwenye katiba ya mataifa hayo, kwamba rais lazima achaguliwe kwa kura nyingi za wananchi kwa mfumo wa katiba ambao wameweka wazungu na Afrika.
Mhm. Mhm.
Sawa. Kinyume na hapo, serikali hiyo inakuwa ni serikali haramu.
Ah.
Shughuli inakuwa ni haramu, na kama ni haramu, ndio maana ya uwepo wa ECOWAS, ndio maana ya uwepo wa East African Community, uwepo wa SADC, uwepo wa African Union, uwepo wa hizi zote Afrika, it is to regulate and maintain peace in the country.
Mhm. Mhm.
Sawa Mwakilembe? Kwa hiyo ukija kwenye makaratasi, kwenye katiba zetu, kiongozi huwezi ingia madarakani kupitia coup d'etat, kupitia revolution.
Mhm.
Kwamba kama unataka uingie madarakani lazima uingie madarakani kupitia nini? Kupitia mfumo wa kidemokrasia ambao umewekwa na mabosi wetu, mabosi wao.
Mhm.
Na huo mfumo ndio upo kwa miaka mingi ambao tuliupokea 1960, ndio mfumo ambao unatakiwa ufuatwe huo mfumo.
Mm.
Mtu atakayeenda kinyume na huo mfumo anatakiwa auawe ama aondolewe kijeshi, kinguvu, kwa vikwazo.
Mhm. Mhm.
Sasa unapokuja katika uhalisia, je, ECOWAS unaona wewe ECOWAS kwamba hawana haki ya kupindua kwamba oh, ni ndugu zao, lakini sasa ni ndugu zao ndio, lakini wale wenzao wamevunja mfumo wa kidemokrasia.
Mm.
Na kama ndio hivyo basi ikiwa ECOWAS yote, ndio maana kama ECOWAS wasipovamia
Mhm.
kwamba ECOWAS watalaumiwa na wakubwa zao.
Mm.
Na kama ndio hivyo inabidi basi mataifa yote ya Afrika Magharibi wafute demokrasia, waingie wanajeshi. Ndio wanataka hivyo.
Mm. Wewe umesema kwa hiyo ni kwa mujibu wa makaratasi.
Kwa mujibu wa makaratasi ndio,
Yes, lakini katika uhalisia ni sawa. Kwa sababu
sio katika uhalisia. Uhalisia ndio huu.
Upi sasa?
Kwa mujibu wa makaratasi inatakiwa wavamie pale, kwa sababu mfumo wa jinsi ulivyowekwa, mfumo wa kidemokrasia ulivyowekwa kwamba rais atachaguliwa kupitia vyama vyao hivyo,
Mhm. Aha. Mhm.
wananchi watampigia kura, watamchagua rais wao, watamweka madarakani.
Yeah. Mm.
Hakuna njia nyingineyo ya rais kuingia madarakani pasipo kutumia sanduku la nini.
Mhm.
Sawa. Sasa kinyume na hapo, huyo rais ni rais ambaye ni haramu, hiyo serikali ni haramu, inatakiwa iondolewe na ipigwe vita na mtu yoyote yule.
Pakura.
Sasa wameingia madarakani makamanda.
Eh.
Je, ni mfumo ambao upo ama ni mfumo ambao ni upo, yani ni mfumo halali au sio halali?
Mhm.
Ukiangalia kwenye makaratasi ni mfumo ambao sio halali.
Mm.
Kwa serikali iliyoko madarakani kulingana na Umoja wa Ulaya, kulingana na Marekani, ni serikali haramu ambayo inatakiwa iondolewe madarakani.
Mm.
Kama ni haramu, maana ni kwamba ECOWAS ndio wako pale kwa ajili ya kusimamia misingi yote ya kidemokrasia, utawala wa sheria unalindwa Afrika Magharibi. Kinyume na hapo, ECOWAS inabidi waingie kinguvu, wamuondoe kiongozi ambaye kaingia madarakani kinguvu pasina kutumia mfumo wa kidemokrasia.
Mhm. Haya bwana, wewe ngoja ngoja wadau wakusikie, alafu tukwambie wewe umenunuliwa wewe.
Sijui umenielewa? Sijui umenielewa. On the paper,
Mm.
kwenye katiba, kwenye mfumo ambao upo,
Mhm. Mhm.
ECOWAS wanatakiwa wavamie kijeshi pale Niger,
Mm.
pale Niger, on the paper, sawa.
Ah.
Lakini
Mhm.
ukija sasa kwa wananzengo,
Mm.
kwa wananchi huku sasa, wanaona kwamba huo mfumo wa kidemokrasia huo haujazaa matunda.
Mhm. Wananchi hao.
Wananchi
Mhm.
hao ni wananchi, kwamba huo mfumo sasa wa kidemokrasia haujazaa matunda. Ndio, ni sawa, ni mfumo mzuri, lakini huo mfumo wa kidemokrasia haujazaa matunda,
Mm.
haujawaletea kile ambacho wanakitaka wao, kile ambacho kimeandikwa kwenye makaratasi hakijatekelezwa.
Mhm.
Sasa kama hawajakitekeleza hicho kitu, maana ni kwamba wananchi sasa wanaamua kusapoti ama kuunga mkono utawala wowote ule ambao utawaletea matunda pasipo kuangalia makaratasi.
Mm. Mm.
Mwakilembe, hii elimu ni ngumu sana. Naomba ngoja kwanza, ngoja tutaendelea baadaye. Tutaendelea baadaye ndugu yangu Mwakilembe. Wagara,
Wagara,
uko sawa?
mimi niko vizuri.
Tunaendelea sehemu ya baadaye, tunaendelea.
Haya.